Kampuni za uchimbaji mafuta na gesi ziko tayari, wanatusubiri sisi tu sheria yetu iwe tayari. Huduma za jamii. Mheshimiwa Spika, uimarishaji wa huduma za jamii zikiwemo huduma za elimu, afya, huduma za maji safi na salama ni miongoni mwa majukumu muhimu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika awamu zote 7 zilizopita. Kuhusu elimu, Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali ilizingatia huduma ya elimu kuwa ni haki ya msingi kwa kila mwananchi na nyenzo muhimu ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali ilichukua hatua za kuimarisha ubora wa elimu iliyotolewa kuanzia ngazi ya elimu ya maandalizi, elimu ya msingi, ya sekondari hadi elimu ya juu, na vile vile elimu iliyotolewa katika vituo vya mafunzo ya amali, vyuo vya walimu na hadi chuo kikuu cha SUZA. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itaendeleza mafanikio hayo katika sekta ya elimu pamoja na kuchukua hatua za kuimarisha elimu katika ngazi mbalimbali. Kuhusu elimu ya maandalizi, serikali itasimamia utekelezaji wa sera ya makuzi na malezi ya mtoto na itaanzisha vituo 150 vya Tucheze Tujifunze katika wilaya 4 za Unguja na Pemba. Kwa upande wa elimu ya msingi, serikali itaongeza kiwango halisi cha uandikishaji hadi kufikia 100% mwaka 2020. Itajenga skuli 10 za ghorofa katika maeneo yenye upungufu na msongamano mkubwa wa wanafunzi. Vilevile serikali itakamilisha ujenzi wa madarasa yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi, lengo la kutoa elimu bila ya malipo katika elimu ya msingi kwa kutowachangisha wazazi na walezi ili wasitoe michango yoyote, itaendelezwa na tayari tumeanza kuitekeleza. Kadhalika, serikali itaendelea kulipia gharama za mitihani ya kidato cha 3 na mitihani ya taifa kwa watahiniwa kidato cha 4 na cha 6. Hatua hii ina lengo la kuondolea wazazi mzigo wa kuchangia kwa huduma za elimu kwa watoto wao. Katika kipindi hichi cha miaka 5 tutaangalia uwezekano vile vile wa kuziondoa huduma za uchangiaji za elimu katika elimu ya sekondari. Naamini itawezekana na tutafanikiwa. Wakati huo ukifika, tutatangaza rasmi. Mheshimiwa Spika, serikali itajenga vituo vipya vya mafunzo ya amali huko Makunduchi kwa Unguja na Daya kwa upande wa Pemba. Aidha, mafunzo ya elimu yataimarishwa katika ngazi mbalimbali. Katika kipindi hiki, ujenzi wa dakhalia katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA utaanza na ujenzi wa chuo kikuu kipya utaanza katika eneo la Dole kwa kushirikiana na serikali ya Saudi Arabia. Vile vile nafasi za masomo ya elimu ya juu zitaongezwa kwa kuimarisha mfuko wa bodi ya mapato ili lengo la kuwanufaisha wanafunzi 22,404 ifikapo mwaka 2020 liweze kufanikiwa. Katika kipindi hicho kijacho, serikali itaongeza idadi ya watu wanaojua kusoma, kuandika na kuhesabu pamoja na kuimarisha elimu mjumuisho kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Vile vile serikali itaimarisha na itaendeleza michezo na utamaduni maskulini, ambapo kipindi cha miaka 5 ijayo somo la michezo itaanzishwa katika skuli 6 za sekondari zilizoteuliwa, skuli 4 kwa Unguja, skuli 4 kwa Unguja na skuli 2 kwa Pemba. Afya. Mheshimiwa Spika, sekta ya afya ni muhimu katika kuimarisha afya za wananchi wetu ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli zao za kila siku Na kutoa mchango wao katika kuleta maendeleo nchini. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali ya awamu ya 7 ilichukua hatua mbalimbali katika kuziimarisha huduma za afya, ambapo huduma hizi zinapatikana si zaidi ya kilomita 5 ya makazi ya wananchi. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itaongeza jitihada za kuimarisha huduma za afya kwa kuendelea kuishirikisha sekta binafsi. Azma yetu ya kuifanya hospitali ya Mnazi Mmoja kwa rufaa itaendelezwa kwa kuzikamilisha zile huduma muhimu ambazo bado zinashughulikiwa. Hivi sasa serikali inakamilisha utaratibu wa matibabu ya saratani na matibabu ya maradhi ya figo. Vile vile huduma za uchunguzi wa maradhi zitaimarishwa kwa ununuzi wa vifaa mbalimbali vya kisasa. Kwa mfano, tutanunua mashine inayoitwa MRI, yani kwa jina la kizungu Magnetic Resonance Imaging, pamoja na mashine ya kuchunguza vimelea vya nasaba ya urithi, yani DNA. Vile vile idadi ya madaktari mabingwa na madaktari wengine wa fani mbalimbali itaongezwa. Serikali itatekeleza mpango wake wa kujenga hospitali mpya ya kisasa ya rufaa tutakayojenga katika eneo la Binguni. Ujenzi wa hospitali ya Abdallah Mzee unaoendelea hivi sasa vizuri unatarajiwa kukamilika ifikapo Septemba mwaka huu. Hospitali ya Wete Pemba nayo itaimarishwa ili hospitali zote mbili, ya Wete na Mkoani, zifikie daraja na kiwango cha hospitali za mkoa. Aidha, hospitali za vijiji hasa ya Makunduchi na Kivunge kwa Unguja, zimefikia hatua kubwa ya kwa hospitali za wilaya na kazi bado inaendelea vizuri. Kazi kama hiyo inafanywa kwa ajili ya hospitali za vijiji na vitongoji na Micheweni. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali itaendeleza jitihada za kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto kwa kuendeleza ujenzi wa majengo mapya ya wodi ya wazazi na wodi ya watoto unaoendelea hivi sasa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Jumla ya vituo 19 vya afya ya msingi vya Unguja na Pemba vitafanyiwa matengenezo makubwa na kupata vifaa vya sasa ili kupunguza vifo vya mama na watoto. Mapambano ya maradhi ya malaria, ukimwi, kifua kikuu, ukoma na maradhi mengine ya kuambukiza na yale ambayo yasiyokuwa kuambukiza yataendelezwa kwa mafanikio. Kiwango cha maradhi ya malaria bado kipo chini ya 1%. Haya ni mafanikio makubwa. Utoaji elimu ya afya kwa wananchi unaendelezwa vizuri ili kupunguza ongezeko la maradhi ya saratani, maradhi ya kisukari, shinikizo la damu na maradhi mengine. Serikali vile vile itaimarisha chuo cha taaluma za sayansi za afya kilichopo hapa Mbweni, nacho kwa kukiunganisha na chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar SUZA, ili kiweze kutoa wataalamu wenye elimu ya kiwango cha shahada katika fani mbalimbali. Kadhalika madaktari mabingwa wa fani mbalimbali watapatiwa mafunzo ili tuweze kujitosheleza na mahitaji yaliyopo. Vile vile idadi ya madaktari wetu wanaofundishwa katika kitivo cha udaktari cha chuo kikuu cha SUZA na vyuo vikuu vingine itaongezwa ili lengo la serikali lililowekwa kwenye mpango wa afya wa mwanzo baada ya mapinduzi mwaka 1965 wa kuwa na daktari mmoja ahudumia watu 6,000 liweze kufikiwa. Hivi sasa daktari mmoja anahudumia watu 8,885. Katika kipindi cha miaka miwili mitatu ijayo, ni matarajio yangu kwamba idadi daktari mmoja kutibu watu 6 kitafikiwa. Vile vile tafiti mbalimbali katika maeneo ya afya ya mama na mtoto, maradhi ya kuambukiza na yasiyo kuambukiza yataendelezwa pamoja na Na mifumo ya utoaji huduma za afya. Huduma za matibabu ya wagonjwa walioathirika na dawa za kulevya na afya ya akili zitaimarishwa na kujenga kituo maalum kwa waathirika wa dawa za kulevya. Serikali itaongeza bidii katika kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya ili kuwanusuru vijana wetu ambao ni nguvu ya taifa. Aidha, serikali itaimarisha upatikanaji, ugawaji na usambazaji pamoja na udhibiti wa dawa, vifaa vya utibabu, dawa za uchunguzi wa maradhi zikiwemo reagents mbalimbali ambazo zote zikiwa zenye ubora wa hali ya juu. Vilevile, serikali itaandaa sheria ya uanzishaji wa mfuko wa bima ya afya na kusimamia utekelezaji wake mfuko huo. Kadhalika, serikali itaandaa utaratibu mzuri wa namna bora jinsi wananchi watakavyochangia huduma za afya pale watapoelekezwa kufanya hivyo. Hivi sasa hakuna mpango unaofahamika katika wananchi kuchangia huduma za afya. Maji.